Naomba nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi wa miradi minne ya sekta ya afya ambayo watu wanaendelea kupotosha umma kwa kutoa taarifa ambayo haipo sahihi kwamba halmashauri imetekeleza miradi hiyo ambayo ni ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Kalobe, ujenzi wa zahanati ya Daniela, ujenzi wa kituo cha afya Iyela na ujenzi wa zahanati ya Iduda. Imetekelezwa, pengine haitekelezwa au imetelekezwa bila kufika mahali kwamba hiyo miradi imekamilika au vipi. Sasa taarifa sahihi ya upotoshaji huu ni kama ifuatavyo. Mimi ni mstahiki meya wa jiji la Mbeya, naitwa Dormohamed Issa. Nimeona niwaite leo ili tutoe ufafanuzi, wananchi waweze kujua kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu si vizuri kitu ambacho kimesemwa alafu si hatukisemei ukweli wake, wananchi watashindwa kujua ukweli ni upi. Sasa mimi ninayezungumza ndo mstahiki meya wa jiji la Mbeya na ndiye msemaji mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Naomba haya maneno ninayozungumza niwachukue kwa 100%, na kama mtu ana wasiwasi anaweza kuja kuniona ofisini wakati wowote, nikampa hata nyaraka stahiki ili akawe na uelewa na akawe anajua kwamba nini ambacho tunakizungumza. Sisi ni viongozi, tumechukua dhamana ya wananchi wote ambao wametuamini kutupa dhamana hii. Kwa hiyo lazima tuende na taarifa za ukweli na za usahihi, sio taarifa za kujipendekezwa kwa wananchi, bali taarifa za ukweli na sahihi ili wananchi wajue nini ambacho kinafanyika. Na unaruhusiwa yale ambayo nitazungumza, kama unaona una wasiwasi ukaenda katika eneo ambacho kituo kipo, ukaenda ukathibitisha yale ninayozungumza. Kwanza naomba nizungumzie mradi wa nyumba ya mtumishi katika zahanati ya Kalobe. Ile nyumba ya zahanati ya Kalobe, kwanza fedha yake ni fedha ya hisani toka Global Fund, tulipata hizo fedha, lakini tulipokea fedha hizo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2021, ikiwa jumla shilingi milioni 47,967,846 na senti 27. Na ujenzi ulichelewa kuanza mpaka tarehe 8 mwezi wa 6, na kilichochelewesha kuanzishwa kwa ujenzi kwa msamaha wa kodi. Kama mnavyojua miradi inayokuja na wafadhili huwa inasamehewa mambo ya VAT na nini na nini. Katika mchakato huo ndio kidogo mradi umevuta, umechelewa. Lakini mradi umekwenda vizuri na nyumba imeshakamilika kwa asilimia tuseme 99. Kwa sababu kilichobakia saa hizi ni kazi ndogo sana ya kufunga milango na kuisafisha nyumba ili mtumishi aweze kuingia. Kwa hiyo nyumba ambaye inazungumza ya mtumishi wa Kalobe imekamilika kwa asilimia 98. Kilichobaki sasa ni kufunga milango, lakini magrili, rangi, kila kitu kimekwisha. Yaani nyumba kimebaki kufunga milango na kufanya usafi, na milango ipo tayari, bado mafundi wanaendelea na kazi. Kwa hiyo watoe wananchi wasiwasi kwamba hela ambayo ilikuja kwa ajili ya nyumba ya mtumishi wa Kalobe imetumika kama vilivyo na kazi imeenda vizuri. Lakini jambo la pili ambalo lilizungumza au lilizungumzwa ni kuhusu zahanati ya Ndanyela katika kata ya Nzovwe. Zahanati ya Ndanyela fedha yake tulipokea tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021, na jumla ya fedha ambayo ilikuja katika mradi wa Ndanyela au zahanati ya Ndanyela ni shilingi milioni 250. Narudia tena, fedha ambayo ilikuja kwa ajili ya mradi wa zahanati ya Ndanyela ni shilingi milioni 250 toka serikali kuu, na fedha hizo tulizipokea tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2021. Nafikiri hapo nimeeleweka. Na kazi pale ujenzi tulianza tarehe 6 mwezi wa 8. Fedha tulipokea tarehe 21 mwezi wa 6, lakini tarehe 6 mwezi wa 8 kazi ikaanza rasmi ya ujenzi wa zahanati ya Ndanyela, na ile kazi tumeikamilisha tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ile zahanati sasa hivi imekamilika na inatoa huduma tayari kwa wananchi. Pamoja na hivyo, serikali imetuongezea hela au imetupa hela tena shilingi milioni 50 kwa ajili ya kununua madawa na vifaa tiba vya zahanati. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji tumejiongeza, tumepeleka pale baadhi ya madawa na nini ili zahanati ianze kutumika. Kwa hiyo imeshaanza na inatumika. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kuitembelea na kuonana na mganga mkuu pale akaona jinsi gani hiyo kazi inaendelea kufanyika. Lakini kituo cha tatu ambacho kilizungumzwa na hao wapotoshaji ni kituo cha afya Iyela. Fedha za Iyela tulipokea tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021, ikiwa ni kituo cha afya. Naomba ieleweke tofauti ya zahanati na kituo cha afya. Zahanati gharama yake ya kujenga ni milioni 250 na inakuwa jengo moja bali na kusanya vitu vyote. Lakini kituo cha afya kinakuwa kuna majengo tofauti. Kwa hiyo kituo cha afya cha Iyela tulipokea jumla shilingi milioni 500 tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021, Na ujenzi tukaanza tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021 na ujenzi umekamilika tayari tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022. Hatua ambayo mradi upo sasa, ujenzi umekamilika na kituo kimeanza kutumika kutoka tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022. Lakini vile vile tumepokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 450 kwa ajili ya ununuzi wa madawa na vifaa tiba kwa ajili ya kituo cha afya cha Iyela, cha Ilemi na Itagano. Mtakumbuka kwamba kama hizi fedha za Ilemi, kituo cha afya cha Ilemi tumejenga kwa mapato ya ndani karibu milioni 500 na kitu mpaka 600, lakini kituo cha Itagano tumejenga kwa fedha za tozo za simu ambayo serikali ilikuwa imeanzia mpango wa tozo na sisi tukanufaika na fedha hizo kwa sababu ni kata ambayo iko pembezoni, lakini na kituo hicho cha Itagano kimekamilika, kinatoa huduma. Kituo cha Ilemi kimekamilika, bado mambo madogo madogo ambayo yanaendelea kumaliziwa. Lakini ujenzi wa zahanati ya Iduda, ndugu zangu, ujenzi wa zahanati ya Iduda ulianza toka mwaka 2012. Wala sisi bado hatujaingia madarakani, waliingia watu wengine walikuwa madarakani na ujenzi huo ulianza. Na huo ujenzi ulianza kwa nguvu za wananchi wenyewe. Sasa utaona tofauti hapa, fedha za mradi huu tumeanza kuzisukuma sisi baada ya kuingia ili kukamilisha ile zahanati, kama ambavyo tumekamilisha zahanati zingine 4 ambazo tulizikuta zimekuwa dormant toka huko nyuma, zilikuwa zimekuwa majengo yani kama magofu, hakuna kilichoendelezwa. Zahanati ya Itiji tumeimaliza na inafanya kazi. Zahanati ya Itezi tumemaliza na inafanya kazi. Zahanati ya Tembela Mwasanga tumemaliza na inafanya kazi. Na hii zahanati ya Iduda ambayo imesemwa, fedha ambayo tulipokea katika ule mradi ni shilingi milioni 143 na 500, na hizi fedha zilikuwa zinakuja kwa awamu. Na katika fedha hizo ikumbuke kwamba serikali kuu ilitupa shilingi milioni 45, lakini shilingi milioni 98 na laki tano ni fedha za mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa jumla fedha iliyotumika pale ni fedha milioni 143 ukitoa nguvu za wananchi. Na mradi umekamilika na kwa sasa zahanati hiyo imeanza kutoa huduma tangu mwezi Mei mwaka 2022 kwa wananchi wa kata ya Iduda na maeneo ya jirani.